Katika kuhakikisha jamii inafurahia na kunufaika na uwepo wa taasisi zinazotegemea jamii kibiashara visiwani Zanzibar, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imeendelea na utaratibu wake wa kuwafariji watoto na wazee wanaolelewa katika makazi maalum visiwani Zanzibar, ili na wao kama sehemu ya jamii waweze kufurahia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. KTV TZ Online leo hii tumeshiriki katika ziara ya PBZ katika vituo hivyo, ambapo vyakula vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 37 vimegaiwa kama sehemu ya faida inayopatikana kutoka kwa jamii katika benki hiyo.
Leo nipo hapa kwa niaba ya uongozi wa Benki ya Watu wa Zanzibar kukabidhi futari katika kituo hiki cha kulelea wazee hapa Welezo, ambapo tulianza na kituo cha kulelea watoto pale Mazizini, kisha tukaenda SOS, na sasa hivi tumetoka Sebleni, kisha tukaja hapa Welezo kwa ajili ya kutoa futari, ambapo tumeleta sukari, mchele, mafuta na unga wa ngano. Vitu hivi huwa tuna kawaida ya kutoa kila Ramadhani ili kuwasaidia watoto na wazee walioko katika vituo hivi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuwa na wasiwasi watakula nini itakapofika muda wa kufutari. Na kwa mwaka huu tumetoa vitu katika vituo 10 jumla kwa Zanzibar nzima, yani kituo kimoja Pemba na vituo 9 hapa Unguja. Na katika hivi vituo 9 kuna vituo 6 vinalea watoto, vituo 3 vinalea wazee. Jumla ya vitu vyote ni takriban zaidi ya milioni 37 za Kitanzania, ambapo Benki ya Watu wa Zanzibar imetoa kwa ajili ya kusaidia futari katika vituo hivyo. Na hii ni utaratibu wake wa kila mwaka kurejesha sehemu ya faida anayopata kwa jamii inayotuzunguka. Zoezi kama hili tunataraji tutalifanya katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoani Mtwara punde wiki ijayo, ikiwa ni sehemu ya kurejesha faida, sehemu ya faida tunayopata kwa jamii inayotuzunguka katika maeneo tunayofanya biashara. Sisi Benki ya Watu wa Zanzibar tunabeba bango kubwa lenye ujumbe Benki ya Watu, chaguo la watu. Kwa hivyo sisi hatuna budi kuwa karibu na jamii, lakini haitoshi sisi pekee yetu kuwa karibu na jamii, kwa sababu na wengine nao wanafanya kazi katika mazingira ya jamii. Kwa hivyo ningependa nitoe wito kwamba na taasisi nyingine ama watu binafsi wenye uwezo wa kutoa, ni vizuri wakatoa ili tuwawezeshe na wenzetu nao waweze kufunga mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata kusherehekea sikukuu wakiwa wana amani na utulivu katika nafsi zao, kwa kutokuwa na hofu watakula nini kama wenzao wanavyokula wakafurahi, au wakafunga pasipo kuwa na wasiwasi watakula nini, au siku ya sikukuu na wao kuweza kufurahi. Ni jambo jema, linazidisha mapenzi baina yetu na kuzidisha ule uhusiano mwema, si tu kwa Benki ya Watu wa Zanzibar bali hata taasisi nyingine na watu binafsi wenye uwezo. Ni vizuri wakajitolea katika hili ili jamii kwa ujumla tuneemeke pamoja na tuweze kwenda pamoja katika maendeleo na tufikie pale tunakostahili kufikia tukiwa pamoja.
Kwa upande wao, viongozi wa vituo vilivyopatiwa misaada hiyo toka PBZ hawakusita kuelezea shukrani zao.
Benki ya Watu wa Zanzibar tunatoa shukurani za dhati kwa niaba ya wazee na kwa niaba ya idara ya wazee na ustawi wa jamii kwa kukaa na kufikiria namna ya kuwasaidia wazee na watoto na wale wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kunufaika katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kama tunavyoelewa, mwezi mtukufu wa Ramadhani inawajibika kila mtu aweze kufunga. Hata wazee wetu hawa wapo katika kituo kweli hawajiwezi, lakini juu ya umri wao kuwa mkubwa, lakini hivyo hivyo wanatekeleza nguzo ya Mwenyezi Mungu na wanafunga. Kwa hivyo leo watafurahi sana na kuweza kupata vitu hivi, mafuta haya, mchele, sukari na unga ngano ambavyo watatumia kipindi hichi hata na katika maandalizi ya sikukuu ya Idul Fitri.
Tunashukuru sana Benki ya Watu wa Zanzibar kwa msaada huu, msaada ambao utatusaidia katika mental hospital yetu, hususan wagonjwa wetu, ambapo tunashukuru sana watu wa PBZ kwa hichi walichokileta. Ni muhimu sana kwa wagonjwa wetu, na wanakumbuka kwamba kumbe kuna wagonjwa walemavu wa akili ambao Wanahitaji mahitaji kama watu ambao walio sahihi na akili zao. Kwa hiyo tumepokea hivi vitu na tunashukuru sana.
Tunashukuru PBZ kwa kutupatia msaada kwa ajili ya sadaka kwa wazee ambacho vitatumika hapa kituoni kwa ajili ya futari. Na hii si mara kwanza, mara nyingi wanakuja, tunawapongeza, wana moyo huo huo. Na sisi kwa niaba ya wizara tunapokea na kwa niaba ya kituo tunapokea. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu nao ataongezea baraka ili wazidi kutusaidia kila baada ya muda.
Hii si mara ya kwanza kwa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kutoa misaada ya kibinadamu kama hii katika vituo hivyo. Matarajio ya benki hii ni kutoa misaada zaidi na sio tu visiwani Zanzibar, bali kwa Tanzania kwa ujumla. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.